Natamani kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Kwenu ninyi ambao mwandamana pamoja nasi kwenye mahubiri yetu kwenye mitandao na vyombo vingine vya habari, twataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha mahala hapa, na twawaomba ya kwamba mkaandamana pamoja nasi, na tumefahamu ya kwamba Mungu atembea pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ambaye ni pamoja nasi hapa yuko papo hapo mahala ulipo, na ninaamini ya kwamba Mungu atakutana na haja yako siku hii ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wajua wapendwa, tunamtumikia Mungu ambaye yuko hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni halisi. Our God is real. Our God is at work in the lives of those that believe in him, those that hear his voice and are obedient to his voice. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu wapendwa ni Mungu mwaminifu. Kama amekwisha sema, amesema. Na kama wewe utakuwa mwaminifu kwa neno lake, huna budi kuona nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna watu wengi katika dunia unawaambia ya kwamba Mungu yuko, ya kwamba Mungu anawapenda, ya kwamba Mungu anatamani kuwabariki, kuwainua katika njia mbalimbali, lakini kuna wengi ambao wanasema mimi simuoni huyu Mungu. Wanauliza, huyu Mungu mnayesema juu yake ako wapi? Sikia nikwambie, Mungu wetu yuko. Haleluya. Na kwa wale wote wanaosikia sauti yake na kuitii, Mungu wetu hujionyesha ya kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu kwa niaba ya wale watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunapoendelea, mpendwa, ombi langu ni ya kwamba utafungua moyo wako takatifu na moyo wako utakuwa tayari kusikia na kupokea na kutenda sawasawa na neno la Mungu ambalo twakuletea wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku hii ya leo nataka kwanza tukalisoma neno lake Mungu ambalo nimesikia Mungu akiliweka kwenye moyo wangu siku hii ya leo, na ninajua hilo neno Mungu ameliweka kwa sababu ana lengo na kusudi na maisha yako. Bwana apewe sifa. Neno ambalo tutalisoma ni kwenye waraka kwa watakatifu wa Kiebrania kwenye sura ya 10 na tutasoma mstari wa 14. Hebrews chapter 10 and we shall read verse 14. For by one offering he has perfected forever them that are sanctified. Soma maneno haya katika lugha ya Kiswahili. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na pia nitaongeza maneno mengine yaliyo kwenye mstari wa 17, verse 17. And their sins and iniquities will I remember no more. Katika Kiswahili neno la Mungu linasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa, au sitakumbuka tena milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana atukuzwe. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako mchana wa leo. Sante Mungu kwa sababu ya neno lako. Bwana, tunatamani ya kwamba neno lako linapokuja kwetu takatifu litaleta ufahamu na kuelewa. Takatifu litaleta nuru katika mioyo yetu, ili Bwana katika Ya maisha yetu tunapoishi. Bwana, neno lako likawa ni nguvu, likawa ni uwezo wetu, likawa ni furaha, likawa ni amani yetu, likawa ni utoshelevu wetu katika kila jambo maishani mwetu. Sante Mungu wetu, sante Roho Mtakatifu, kwa sababu hili neno walifuatilia, walitia nguvu na laleta mabadiliko katika wote ambao watakaolisikia. Kwa Yesu Bwana twaomba tukiamini.
Amen.
Haleluya. Nataka kunena juu ya nguvu za Mungu ambazo zilileta mabadiliko katika msalaba wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nguvu ambazo zilileta kubadilisha mambo na hali, likabadilisha hali ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Katika Kiingereza pengine ningesema hivi, there is a divine change or exchange that took place at the cross of Calvary. Bwana apewe sifa. Kuna mabadiliko ya kiungu yaliyotokea katika msalaba wa Yesu Kristo pale Kalvari. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Biblia imesema hivi ya kwamba kwa kupitia toleo moja au sadaka moja, haleluya, ambayo Mungu aliitoa kwa njia ya Yesu Kristo, au sadaka moja ambayo Kristo alitoa katika msalaba, haleluya, amekamilisha kabisa, amekamilisha milele na milele wale watu wote ambao wanaokuja kwake na wanatakaswa kwa sababu ya kuliamini jina lake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka niseme hivi, hili neno ambalo limetumika hapa katika lugha ya Kiingereza, he has perfected. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka niseme hivi, Mungu katika msalaba wa Yesu Kristo amekwisha kufanya yote, haleluya, ambayo atakayofanya kwa ajili ya mwanadamu na mahitaji yake yote maishani mwake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndipo nikakuambia mpendwa, kuna watu ambao unapowaambia ya kwamba Mungu anafanya kazi, Mungu anawajua, anawapenda wanadamu, na wanapotazama hali mbalimbali, hali tofauti tofauti ambazo za wakabili wanadamu, wanasema hata wengine ya kwamba hawamuoni Mungu katika dunia. Wanapoona watu mara nyingine wamekabiliwa na njaa, hata wengine wafa njaa. Wanapoona watu wengine ya kwamba wamekabiliwa na magonjwa na watu wanakufa katika dunia hii kupitia magonjwa, kuna watu ambao wanasema ya kwamba wanatashwishi, hawaamini ya kwamba huyu Mungu mwenye upendo tunaowaambia ya kwamba yuko, kwamba wanauliza kama kweli Mungu anawapenda wanadamu, ni kwa sababu gani watu wanaangamia katika shida na matatizo ya aina mbalimbali ambayo tunayaona yakifikia wanadamu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Unajua, kutoelewa kuna shida. Lack of knowledge inaleta shida na matatizo kwa watu wengi. Lakini mpendwa, kama ungechukua nafasi na kutamani kujua na kutafuta ukweli, mambo mengine utayaelewa vizuri na utakuwa salama.
Bwana atusaidie. Biblia inatuambia, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana atusaidie. Na Mungu mpendwa akusaidie ili kwamba usiwe ni mmoja ambaye anaangamia kwa sababu wewe huna maarifa, na si maarifa yoyote yale, kwa sababu hata watu ambao wana maswali kama yale bado wana hesabu ya kwamba wao wanajua, kumbe wanauliza kwa kutojua, kwa kutofahamu. Bwana atusaidie. Sikia hili neno la Mungu lanena hivi ya kwamba kwa sadaka ambayo Kristo aliitoa mara moja, akautoa mwili wake mara moja, mwili wake akautoa ukateswa katika msalaba, hatimaye akafa akiwa pale msalabani. Sikia nikwambie sasa, neno la Mungu linatuambia kwa hiyo sadaka moja ambayo Mungu aliitoa kwa njia ya Yesu Kristo, alileta, haleluya, ukombozi, utakaso mkamilifu kwa kila mtu ambaye anasikia na kuamini. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kia mpendwa, nikwambie, kwa ajili ya shida zote zilizo katika dunia, na shida zilizo katika dunia wapendwa ni nyingi mno. Kwa shida hizo zote zilizo katika dunia, Mungu hana suluhisho mbili. For the many problems that are in the world today, and in fact, people are looking and seeking for solutions to all the problems that are facing them. Hear this, my friend, my brother, my sister. There are no two solutions, hallelujah, to the problems, the many problems that are facing mankind today. Hallelujah. The one and only solution that God has given to all the problems that mankind is facing, the solution is one. Hallelujah. The sacrifice of the cross of Jesus Christ. Hallelujah. Suluhisho kwa shida na matatizo yote ambayo yanakabili wanadamu ni moja. Suluhisho ni sadaka ya msalaba wa Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sijui neno la Mungu linatuambia hivi, kwa watu ambao wanaopotea, to them who are being lost, when we preach the cross of Jesus Christ, tunapowahubiria nguvu za msalaba wa Yesu Kristo, kwao wanaona ni upuzi na ni ujinga. Sikia mpendwa, kama wewe leo umekabiliwa na shida na matatizo mengi, hatari nyingi katika haya maisha, sikia nikwambie, tuna mambo ambayo tunakuletea, tuna suluhisho ambalo twakuletea, suluhisho kwa shida na matatizo yako yote, sio katika elimu na hekima ya kidunia, sio kwa watu wenye filosofia nyingi ya maisha haya, sio watu ambao wana hekima na ujuzi mwingi wa kiuchumi, sio katika watu ambao wengine wao wanadanganya ya kwamba wanajua mambo, wana ujuzi, hata wengine wa hekima na maarifa ya kitamaduni. Bwana tusaidie. Kuna watu ambao watakwambia, je, una matatizo? Na nimekuwa nikitembea hapa Kwenye vitongoji vya mji wetu. Hata hivi majuzi tulikuwa na wapendwa wengine pale, na tulipokuwa tumesimama tukaona watu wanakuja kwetu wamebeba makaratasi, mabandiko, na wanatembea wakiyabandika kwenye kuta za nyumba na mahala kwingi. Na sasa wakaja kwetu wakasema, hata mimi nilikuwa pale, wakaniambia, mzee, kuna mambo hapa tunatangazia watu, unaweza chukua moja ya hiki kikaratasi. Waambia anatangaza nini? Na wakaniambia hapa tunatangaza juu ya mganga mmoja mashuhuri, yeye ametoka sehemu za Ukambani na matatizo yako yote anaweza kuyatatua. Nikamwangalia nikacheka kidogo, nikamwambia asante, lakini mimi kuna mganga mmoja ambaye nimepatana naye, ambaye yeye ndiye mganga wa waganga. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Unajua kuna watu ambao wamedanganyika ya kwamba wanaweza pata suluhisho kwa shida na matatizo yao kupitia wanadamu wengine. Wengine wameenda kwa waganga na watu kama wale ambao wametajika katika hekima na maarifa ya dunia hii. Lakini sikia mpendwa, kama wewe una shida, ingekuwa ni heri kama ungejua ni wapi shida zako na matatizo yako utapata suluhisho la kweli na tena la kudumu. Haleluya! Msalaba wa Yesu Kristo, haleluya! Hapo ndipo mwanadamu anapata suluhisho kamili kwa shida na matatizo yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. We bless the name of the Lord. Haleluya. Katika msalaba wa Yesu Kristo, wapendwa, kuna mambo makubwa yaliyotendeka. Haleluya. Sikia, katika msalaba wa Yesu Kristo, kama vile tumesomewa neno hapa leo, sisi ambao tulikuwa hatuna Mungu katika dunia hii, sisi tuliokuwa hatujulikani katika dunia hii, katika msalaba wa Yesu Kristo tulipata Mungu au tulipatanishwa na Mungu. Haleluya. Najua kazi moja ya msalaba wa Kristo ni kupatanisha mwanadamu aliyepotea na Mungu wake aliyemuumba. Haleluya. Biblia inasema tunaposoma katika waraka kwa Wakolosai kwenye sura ya kwanza na mstari wa 20. Haleluya. Katika msalaba wa Yesu Kristo tumepata amani. Sisi tuliokuwa hatuna amani kwa sababu tumefarakanishwa na Mungu, kwa msalaba wake Yesu Kristo tumerejelea amani. Haleluya. Paulo anapoandikia watakatifu wa Efeso kwenye sura ya 2 na mstari wa 16, kuna mambo ambayo anatuambia kuhusu huu msalaba wa Yesu Kristo, ya kwamba huu msalaba wa Yesu Kristo umetupatanisha tena sisi wawili. Haleluya. Sisi ambao tulikuwa hatuna Mungu, hata pamoja na wana waliomjua Mungu, yaani Israeli, pamoja na watu wa mataifa, msalaba wa Yesu Kristo umetuleta pamoja tena kwake Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa si Myahudi, ulikuwa hauna Mungu katika dunia hii, Kristo alipoangikwa pale kwenye msalaba akamwaga damu yake, hiyo damu, haleluya, ilikutakasa wewe dhambi zako na makosa yako yaliyokutenganisha na Mungu yaliondolewa. Haleluya.
Amen.
Na sasa wewe umepatanishwa na Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. The cross of Jesus Christ has reconciled both, hallelujah, the Jew and the Gentile. It has reconciled them and made them to be one man in Jesus Christ. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Pendwa, siku hii ya leo wewe ni mtu ambaye kama umemwamini Yesu Kristo, umeamini kazi aliyotekeleza katika msalaba wake, wewe umefanyika mtoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye hakuwa na Mungu, sasa kwa sababu ya kazi ya msalaba wa Kristo, wewe umekuwa na Mungu. Haleluya. Wewe ambaye ulikuwa haujulikani, sasa wewe umekuwa ni mtu ambaye anajulikana. Haleluya. Na ndipo Biblia ikatuambia katika yale maandiko tuliyosomewa ya kwamba you are a chosen generation. Sasa wewe katika Kristo kupitia msalaba wake umefanyika, haleluya, taifa teule, haleluya, a royal priesthood, haleluya. Wewe umefanyika kuhani wa aina ya mfalme, haleluya, au umefanyika a priest king, haleluya. Wewe umefanyika kuhani wa kifalme, haleluya. Bwana apewe sifa. Sikia, hata kama pengine tungeendelea katika hali hiyo, wewe umefanyika mfalme katika dunia hii, haleluya. Sikia hapo, sisi kabla ya Kristo kutoa sadaka ya mwili wake kwenye msalaba, wewe ulikuwa ni mtumwa, haleluya. Ulikuwa mtumwa chini ya mtawala wa dunia hii ambaye ni Shetani. Kinisikia mpendwa, nikwambie kuna kubadilika au kubadilishwa kulikotokea katika msalaba wa Yesu Kristo. Pale Kalvari, wakati Kristo alipoangikwa pale, damu yake ikamwagika, kuna mabadiliko yaliyofanyika katika maisha yako wewe ambaye waamini. Ulitolewa kutoka katika utumwa wa Shetani na kuingizwa, haleluya, katika ufalme, haleluya, wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo, haleluya. Na wewe pamoja na Yesu Kristo mumefanyika watawala katika hii dunia, haleluya. Realize what God has done for you in Jesus Christ, or by the cross of Jesus Christ at Calvary, by the one sacrifice that he gave, you are translated. And as the Bible says, we were translated from the dominion of darkness into the kingdom of his dear Son. Hallelujah. In whom we have redemption, even the forgiveness of our sins. Hallelujah. Katika msalaba wa Yesu Kristo, pendwa, wewe ulihamishwa kutoka katika utumwa wa Shetani, pendwa, na ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu wetu. Haleluya. We bless the name of the Lord. Haleluya. Sasa sisi kama ni wana katika ufalme, sisi ni wafalme pamoja na Kristo hapa duniani. Haleluya. Kwa hivyo tambua mabadiliko ambayo yalifanyika katika msalaba wa Kristo. Tambua mabadiliko yaliyofanyika kwa ajili ya hiyo sadaka moja ambayo ilitolewa mara moja na ikakamilisha wokovu na ukombozi wako. Haleluya.
Kwamba wewe, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, you have been perfected forever. Wewe umekamilika milele. Haleluya. Haja zako, mahitaji yako katika haya maisha yamekwisha kushughulikiwa mara moja milele na milele. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ni heri kama kwamba tungetambua kazi kuu ambayo Mungu katika msalaba wa Yesu Kristo amekwisha tenda na kutimiza kwa ajili yetu. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Hallelujah. Unajua mambo yote ambayo yameandikwa katika Biblia, hallelujah. Mambo yote ambayo yameandikwa katika hili Agano Jipya, unajua mambo yale yote yanazunguka, lengo lake na kusudi lake likiwa ni wewe uweze kufahamu mambo ambayo Mungu kwa njia ya hiyo sadaka moja, yaani kifo, mauti ya Yesu Kristo katika msalaba, kazi ambayo Mungu amekwisha kuitimiza kwa ajili yako na kwa ajili ya wanadamu wote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jambo ni kwamba mpendwa, katika msalaba wa Yesu Kristo Mungu amekwisha fanya chochote kile ambacho atakachotenda kwa ajili ya mwanadamu. Kuna jambo lingine zaidi ambalo Mungu atakalofanya kwa sababu ya haja na mahitaji ya mwanadamu. Sikia mpendwa, haijalishi wewe ni mambo gani unayoyapitia katika haya maisha. Jawabu kwa haya mambo unayopitia ni msalaba wa Yesu Kristo. Ni sadaka ambayo Kristo amekwisha kutoa katika msalaba wake pale Kalvari. Alipokuwa katika msalaba, baada ya mambo yote, alikata roho akisema, imekwisha. It is finished. Hallelujah. Our redemption is finished. Ukombozi wetu katika kifo cha Yesu Kristo msalabani umekwisha kukamilika. Hallelujah. Hallelujah. Wokovu wetu umekamilika. There is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Na sasa hakuna hukumu tena kwa wote walio ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Sikia haya maneno ambayo Mungu anasema mahala pale ambapo tumesoma kwenye mstari wa 17. Sikia neno la Mungu linavyosema, ni pale katika waraka kwa Waebrania 10 na mstari wa 17. Kumbuka tulisoma mstari wa 14 na 17. Neno la Mungu linasema, dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Hallelujah. And their sins and iniquities or rebellion. And their sins and iniquities will I remember no more. Hallelujah. Sikia mpendwa, by the death of Jesus Christ, by his sacrifice on the cross at Calvary, your sin problem has been settled forever and ever. Hallelujah. Mungu wetu anasema, and their sins will I remember no more. Dhambi zao na makosa yao na maasi yao sitakumbuka kabisa au milele na milele. Hallelujah. Twashukuru Mungu, twabariki jina lake Bwana kwa sababu ya kazi hiyo. Unajua, mara nyingi shetani anakuja kwetu akijaribu Ya kwamba tazama jinsi wewe ulivyofanya jana, tazama maisha yako yalivyo. Hata mara nyingine yanakukumbusha, kumbuka wewe jinsi ulivyokuwa. Wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa mnyang'anyi, ulifanya hivi, ulitenda hivi. Sikia mpendwa, nikwambie, kama wewe umekwisha kumjua Yesu, umeliamini jina la Yesu, ile kazi ambayo Yesu aliitimiza katika msalaba imetosha. Haleluya! Dhambi zako na makosa yako Mungu hata yakumbuka milele na milele. Your sins, hallelujah, and iniquities I will remember no more. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukushauri, tambua kazi nzuri, nguvu na uwezo mwingi wa msalaba wa Yesu Kristo, ya kwamba katika msalaba wake Yesu amekwisha kukukamilisha wewe. You are forever perfected. Hallelujah. And not only that, God has already met with all your needs. Hallelujah. Those that you have today, even those needs that you will have tomorrow and even the day after. Katika sadaka hiyo ambayo Mungu ametoa kwa ajili yetu. Hallelujah. Mungu amekwisha kufanya mambo yote kwako kuwa makamilifu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nina furaha sana siku hii ya leo ninapokunenea habari hizi za msalaba wa Yesu Kristo, sadaka ambayo Kristo amekwisha toa kwenye msalaba wake kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Unajua hili neno ni la maana sana, kwa sababu tunapoambia watu juu ya msalaba wanaona kama kwamba ni